أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Katika haya mambo, chukulia mfano adhabu ya mtu ambaye wa kuzini kazini, anasema ushahidi wake ili aadhibiwe, kwa sababu kuadhibiwa unaenda kwa kadhi, kama itakuwepo utawala wa Kiislamu mnaenda kwa kadhi, ndo anakuwa hakimu yule, anasoma yale mashtaka na ule ushahidi ambao uliopatikana, kisha ahukumiwe. Lakini anakuambia angalia Mwenyezi Mungu alivyoweka ili kuupata huo ushahidi wake. Mnatakiwa muwe watu wanne hadhir, mliohudhuria kitendo wakati kinafanyika, sio wanatoka ndani, kitendo kinafanyika, na wote muzingatie tamko moja. Hata mtu mkiitwa peke yake peke yake kule chumbani kuhojiwa, wote museme neno la aina moja, lisio lenye kutofautiana. Likiwa lenye kutofautiana, hata kama watatu walienda pamoja, mmoja akakosea, mnahesabika kuwa waongo. Ama mtu akashuhudia yeye peke yake, basi anatakiwa aende kuapa kwa kadhi. Yawezekana mtu mke wake kamshuhudia live, sio anatakiwa achukue eti hukumu, wala kadhi akienda kule amhukumu kumchapa bakora. Hata kama umemuona live, unatakiwa uape kwa kadhi, na tena uape kupata laana kama unamuongopea, na yeye aape kwamba kupata laana kama yeye anaongopewa akafanya vile hali ya kuwa akafanya, sio adhabu. Asema angalia tukio hilo, fananisha na mambo hayo ambayo yanofanyika sisi ambayo tunatangaziana na kusambazana mpaka tunauharibu Uislamu wetu. Kwa hiyo anasema kwamba siku zote tunatakiwa tuwe wenye kusema mambo ya ukweli, sio jambo mtu kalisikia kule akalibeba akalivalia njuga akaanza kulitangaza. Huko ni kuingia katika sifa ya wanafiki, tena ni watu waongo ambao wamelaaniwa vikali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tusifanye hivyo. Mwisho akasema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faida ya watu ambao wanaopata wa kweli. Mwenyezi Mungu anasema inna sidqa yahdi ila albir, hakika ya ukweli unampelekea mtu kuwa mwema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika ya wema unamfanya mtu akiwa mwema kwenda peponi. Wala yazaru abd, wala hatoacha mtu yasduku, anaendelea kusema ukweli, hata yuktabu inda Allahi siddiqa, mpaka anaandikwa katika daftari la Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni mkweli. Ukiandikwa katika wakweli umefaulu. Wa iyyakum walkadhib, Mwenyezi Mungu akasema, Mtume akasema na kutahadharisheni musio waongo. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika ukiwa muongo na kupelekea kuwa muovu. Wa innal fujura yahdi ila nar, hakika ukiwa muovu inapelekea wewe kwenda motoni. Wala yazaru rajul yakdhib wa yataharraku alkadhib,
يتحرى، يطلب ويحرص عليه.
hatoacha mtu kuwa muongo na akaendelea kwamba kusambaza sambaza ule uongo, kufanya vitendo vya uongo, hata yuktabu inda Allahi kadhaba, mpaka anaandikwa kwa daftari la Mwenyezi Mungu kwamba muongo. Akiandikwa kuwa muongo kashapigwa muhuri, basi hiyo ni wapi? Mtu wa motoni. Kwa hiyo anasema ukisikia jambo linyamazie, usiwe mwenye kulizungumzia kwamba kulisambaza hivi hivi, wewe liache kama lilivyo. Usiwe mwenye kulisapoti kwenye kuunga mkono, yule ndo zake hizo hizo. Kweli haya mambo si nasema, anasema Mwenyezi Mungu watahsabuna hayyinan, nyewe mnahesabu kwamba ni mambo ambayo hana lolote, kwamba nishaongea basi. Walakin inda Allahi adhim, lakini kwa Mwenyezi Mungu hilo ni jambo kubwa ambao mnaolifanya, kubwa, ni kubwa, yani Mwenyezi Mungu linamchukiza kweli kweli. Lakini sisi tunaona ni mambo ya kawaida tu. Ukimsengenya mtu, ukimzungumzia mtu hayupo, ukimsengenya uovu mkacheka, mnaona ni mambo ya kawaida tu, lakini ni mambo ambayo hatari mno. Kwa Sheikh anatuhusia leo, kama tulikopo miongoni mwetu tulikopo nayo hayo, kuanzia leo tuyaache, na kama tulikuwa hatuna basi tusiingie kabisa katika hayo. Na ukiona mtu kakufuata na kuzungumzia habari za mtu mwingine Mwambie bwana, hizo habari za kupata madhambi achana naye, usiendelee. Naambia bwana, unaleta sasa mambo hayo tupate madhambi hapa. Ukishamtajia hivyo hataendelea tena, unaona ho shetani anaruka, anasema bwana kashanitambua hapa. Kwa hiyo tusiwe wenye kusengenyana ili kuweka upendo, kwa sababu utakapomzungumzia mtu kwa wema hayupo na akajua kwamba yeye akiwa hayupo namzungumza kwa wema, hatakupenda. Na tukipendana basi ni sababu ambayo ya kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki tumpende yeye alafu sisi tuchukiane, itakuwa ni uongo. Sisi kwanza tupendane sisi kwa sisi binadamu, kisha Mwenyezi Mungu anafurahi kwamba viumbe vyangu ndivyo viumba viko vimoja. Hivyo wewe na watoto wako una wake wanne, alafu wale watoto ukasikia wanapendana, wewe utafurahi kiasi gani? Kamsikia bwana kaka mkubwa akamsaidia yule mdogo wake yule, akamsaidia hichi, yani utafurahi kweli kweli. Lakini ukisikia wanagombana, unasema niko hai hata sijakufa wanagombana, bado niko hai. Kwa hiyo lazima sisi tuwe ni watu ambao wenye kufanyaje, wenye kupendana. Tuacheni haya kusambaziana habari tunazosikia za huku za kule, za vinong'ono minong'ono, ni ambayo inatufanyisha sisi uadui katika Uislamu wetu. Sheikh anasema asirefishe muda, anaachia hapa, watu wana majukumu mengi ambayo wanataka kuyafanya, ila tu ameamua kumsikiliza mtu kuweka muda wake. Basi anasema kwa leo inshallah tutaishia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri tumemwelewa Dr. Said alichokizungumza, na wallahi ni mada ambayo iko kwenye dakika zetu, saa zetu, wakati wetu wote. Angalia, mtu anapokea message kwenye WhatsApp hata haijui ukweli wake, naye kaanza kuzirusha uongo. Umepokea kwenye Instagram message imekuja na wewe hujaihakiki, na wewe uanza kuisambaza. Ni uongo ambao tayari unaendana na yanayotuzunguka. Kwa hiyo anasema ili uongo usiendelee, wewe ndio umesikia, nyamaza. Ukinyamaza kesi itakuwa imekwisha. Yule ndio aliyosikia, nyamaza, kesi itakuwa imekwisha. Lakini sisi hatuko hivyo. Anatuzindua na anatuhamasisha namna gani ya kuishi kidini. Ili tuishi kidini, basi tubaki na hilo, tusiendelee na mambo ya uongo, ya kuzua, ya kufanyaje, yanatupotezea wakati. Inshallah Dr. Muhammad Said, Al-Masriyuna kullu Muhammad, Al-Masriyuna kulluhum Muhammad, Muhammad Said Dr.
أحسن الله. نعم،
tumemwelewa vizuri, amezungumza jambo jema, tunamshukuru sana.
خذوها لكم فإن شاء الله. محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد خلقك وزنة عرشك ورضاء نفسك ومداد كلماتك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ويقينا صادقا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء، وشفاء من كل داء، وشفاء من كل داء. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأصحاب الحقوق علينا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا ربنا تسليما كثيرا، وجزاكم الله خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن